Unisikilize kwa makini. Huyu Danieli habari zake wengi tunazijua. Miongoni mwa watumishi ambao walikuwa majasiri ni akina Danieli. Habari zake zinaandikwa toka sura ya kwanza, wakati yuko na akina Mishaeli, akina Abednego, kabla hajabadilishwa majina kuitwa Meshaki, Abednego na Shadrach. Walikuwa na majina mengine, lakini walibadilishwa majina kwa sababu tu ya utumishi. Sasa wakiwa wanafanya huduma wakajulikana sana kwenye ule mji wa Babeli. Na wakati wa Danieli alikuwa amefasiri ndoto ya mfalme. Sasa mfalme akapanga moyoni mwake kwamba Danieli atakuwa ni miongoni mwa watu watatu ambao watakuwa karibu na mfalme. Sasa alipokuwa ametangaza hiyo habari kwamba atakuwa miongoni mwa watu watatu watakaokuwa karibu na mfalme, ndipo wale maamiri na mawaziri wakaingiwa na wivu. Kwa nini Danieli apandishwe cheo, aweke juu yetu, akae juu ya wengine? Wakaanza kupanga njama kwamba huyu anatakiwa kufa, lakini anakufaje? Kwa sababu mtu anapopewa kuwa waziri anawekewa ulinzi, kwa hawezi kufa kizembe. Anakufaje? Hawa watu wakapanga njama, wanasema hivi: tukimchunguza Danieli hatuoni kosa na hatuoni sababu ya kumhukumu, kwa kuwa ni mtu mwenye haki. Lakini tunafanyaje ili tumpate na huyu mtu afe? Wakaamua kutafuta sababu, wakasema ili tuipate hatia kwa Danieli ni lazima tuende kwenye sheria za mambo ya Mungu wake. Nje na hapo hatuwezi kumpata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema nje na hapo hatutapata sababu. Kwa nini? Huyu ni mtu mwenye haki. Ukiwa na haki mbele za Mungu, watu watatafuta sababu hawataziona. Hata watakazotunga juu yako zitapeperushwa tu na upepo, hazitastahili. Kwa nini? Huna hatia. Kumbuka, haki ya mtu huwa inamtetea mtu. Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi, nitakapoondoka, kumbuka, watawakamata, watawapeleka kwenye masinagogi yao, watapeleka magerezani, watawahukumu mfe, lakini mtakapopelekwa huko msiwe na sababu ya kujitetea. Kwa nini? Saa hiyo hiyo Roho Mtakatifu atashuka, atawapa kitu cha kuzungumza. Bwana asifiwe. Sababu ya kujieleza. Roho Mtakatifu atashuka kutetee. Sasa walipokuwa wamepanga hizo njama kwamba Danieli afe, wakatunga sheria, wakasema sasa tukamshawishi mfalme, tumwambie sisi tumekubaliana, mawaziri na maamiri, kwa sababu ni wasemaji wa serikali, sisi tumekubaliana kwamba asiwepo mtu yeyote anayeabudu Mungu mwingine isipokuwa kila mtu akuabudu wewe mfalme. Halafu mfalme aliposikia hii habari hata hakutuliza ufahamu, akachukua nafasi ya Mungu, na yeye akataka aabudiwe, akachukua nafasi ya Mungu, akakubaliana na wale watu kwa sababu ni wengi, akachukua ile nafasi, halafu akatia saini kwenye yale makubaliano kwamba na iwe hivyo, na kwamba mtu yeyote ambaye ataabudu Mungu mwingine sharti lake atatupwa kwenye tundu la simba. Lakini wanatengeneza sheria Imnase Danieli. Ngoja nikwambie, kuna jambo linaweza likaanzia mbali, lakini linakutafuta ni wewe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Yaani linaweza likaanzia mbali, lakini lengo linakutafuta wewe. Shetani anakuanzia mbali. Hawezi kuanza karibu. Wewe umeokoka, umejazwa na nguvu za Mungu. Shetani hawezi kukuambia unywe pombe. Hawezi. Lazima taanzia mbali kwenye jambo ambalo anajua atakunasa. Wakaanza mbali, wanatengeneza sheria iwe kwa ajili ya taifa zima, lakini amelengwa mtu mmoja. Danieli aliposikia mfalme ametia saini kwenye yale makubaliano, vile ambavyo nilivaa sijajua. Nashangaa tu wananiita mchungaji, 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 mchungaji. Mimi sijajitambulisha. Kumbe sura ya kwako wewe